Na Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata neema kubwa ya kuja na awamu ya tatu au sehemu ya tatu katika somo letu, mwanamke ni nyumba ya kicheko au ya furaha. Na katika somo hili tayari tumezungumza mambo kadha wa kadha, mambo karibuni sita, na tunaingia katika pointi ya saba. Mwanamke ni nyumba ya kicheko au ya furaha. Jambo la saba, utia mmewe moyoni kama muhuri. Utia mmewe moyoni kama muhuri. Mwanamke akiweka mme wake moyoni kama muhuri, kama tatu, so hivyo mwanamke atakuwa nyumba ya kicheko au nyumba ya furaha. Moyo ni kiungo kinachosukuma damu mwili mzima. Moyo ni kiungo ambacho kinasukuma damu mwilini mzima. Ikiwa kwamba tunaishi, tunatembea, ni moyo unasukuma damu kwa kichwa, moyo unasukuma damu kwa mikono, moyo unasukuma damu kwa miguu, moyo unasukuma damu kwa mwili wote mzima. Kwa hiyo ni kiungo ambacho kiko muhimu zaidi. Tena huyo huyo moyo unaweza kudanganya mwanadamu na tena unaweza kusalimisha mwanadamu. Moyo unaweza kudanganya mwili wa mwanadamu, tena unaweza kusalimisha mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Methali sura yake ya 4 na 23 inasema nini? Linda moyo wako wote. Sawa, linda moyo wako wote kuliko ulindayo vitu vyote. Linda moyo wako wote kuliko ulindavyo vitu vyote. Ndapo unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa sijue na makampuni, unaweza kuwa na magorofa, unaweza kuwa na benki imejaa akaunti, lakini si kitu. Bali tunaambiliwa kwamba linda moyo, moyo, linda moyo kuliko vitu vyote, kuliko mikono, kuliko kichwa, kuliko tumbo, kuliko miguu. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo, moyo. Pia Biblia inasema kwamba muhuri ni kifaa au chombo kinacholeta heshima kwa barua au kitabu. Muhuri ni kifaa au chombo kinacholeta heshima kwa barua au kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile muhuri ni alama, muhuri ni mamlaka. Muhuri ni alama, muhuri ni mamlaka. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaona michoro miwili. Hii ni moyo, hii ni muhuri. Kwa hiyo muhuri inaleta alama, tena inaleta mamlaka. Na unapoweka mme wako ndani ya moyo, si unaona huyu ni mwanaume. Wewe mwanamke unapoweka mwanaume ndani ya moyo wako, wewe utakuwa nyumba ya kicheko au ya furaha. Tunapopoteza waume zetu ambao wasiwepo ndani ya moyo, tunapoteza ndoa zetu. Lakini ukibeba mme wako ndani ya moyo, hiyo nyumba itakuwa ya furaha na ya kicheko, sababu unaweka alama, tena unaweka mamlaka.
Pia muhuri tunaona kwamba hii ni muhuri. Wakati unapopiga muhuri kuna baki tatu, kuna baki tatu. Kwa hiyo mwanaume ni kama tatu hii. Wakati unapomuweka mwanaume kama tatu, sidhani kwamba hiyo ndoa inaweza kuleta matatizo. Ndoa inaleta matatizo kwa sababu hatuweke waume zetu kama tatu. Unajua tatu, watu wengi wanaandikwa hapa, wanaandikwa kwenye mgongo, wanaandikwa tumboni, wanaandikwa miguuni, wanaandikwa sijue kwa sura. Ina maana kwamba ukiweka mme wako kama tatu, hiyo nyumba itakuwa ya furaha na itakuwa ya kicheko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika moyo kunakuwa mawazo na makusudi mabaya, na katika moyo ukimuweka mme wako ndani ya moyo, utakuwa na makusudi mazuri kwa mme wako. Katika Mwanzo sura yake ya 6 na vesi ya 5 na Zaburi ya 119 na vesi ya 11. Kwa hiyo ukiweka mme wako ndani ya moyo, hautakuwa na makusudi mabaya kwa mme wako, hautatusi mme wako, hautadharau mme wako, hautapigana na mme wako, hamutagombana na mme wako, hautamuima mme wako. Utakuwa na yeye furaha kila siku, kwa sababu tayari umemweka ndani ya moyo, unamuingiza ndani ya moyo, unamulaza kwenye kitanda cha moyo, umemuweka kama tatu, kama muhuri. Na ukimuweka hivyo, hiyo ndoa italeta alama mzuri. Kwa hiyo beba mme wako moyoni, beba mme wako moyoni, kalisha mme wako moyoni, kalisha mme wako moyoni. Tumesema beba mme wako moyoni, ubebe mme wako moyoni. Pia kalisha mme wako moyoni, unaikalisha mme wako moyoni. Weka mme wako moyoni, weka kwa sanduku ya moyo moyoni, na hiyo utakuwa unaleta furaha katika ndoa. Kwa hiyo moyo upenda, macho yaweze kupenda, pua iweze kupenda, kinywa kiweze kupenda, masikio iweze kupenda, mikono iweze kupenda, kiwiliwili hakiweze kupenda, miguu haiwezi kupenda. Kinachopenda ni moyo. Moyo ukishapenda, ndipo sasa inasukuma hisia mzuri kwa macho. Macho inaona, macho inafurahia, macho inapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kinywa sasa kinasema maneno mazuri, kwa sababu tayari ndani ya moyo umeweka mme wako na umependa mme wako. Wimbo ulio bora, ukisoma wimbo ulio bora itakusaidia sana. Moyo upenda, lazima umpende mme wako, umbebe katika sanduku ya moyo. Hiyo ni jambo letu la saba katika mwanamke ni nyumba ya kicheko. Pointi ya 8, asiyefungwa nira na watu wasioamini. Mwanamke ni nyumba ya kicheko na furaha, ni yule asiyefungwa nira na watu wasioamini. Nira ni nini? Nira ni kipande cha mti. Nira ni kipande cha mti ambacho kinafungwa kwa ng'ombe, kinafungwa kwa farasi, kinafungwa kwa mbwa ili kusaidia wanyama, ili kusaidia pia na wewe mwanadamu. Kwa hiyo ni kipande cha mti. Pia nira ni mfano wa asili. Tusifungwe na asili.
Hatuwezi kukataa asili kwa sababu sisi wote tunatoka ndani ya asili au tunatoka kwenye asili, lakini si kila asili ambayo inafurahisha au si kila asili ambayo inajenga boma au inajenga ndoa. Maana kuna watu wengine, mwana msichana anapozaliwa, kabla yeye hajaolewa, kwanza aache anazaa kwao. Je, hiyo ni asili kwa watu wengine kweli? Itakuwa ni vizuri? Lakini si vizuri. Azae kwanza kwao, aache mwanamke, ndipo sasa aende kujenga boma mahali pengine. Hiyo sio vizuri. Lazima mwanamke alinde ubikira wake. Anapoolewa aolewe na mwanaume, na mwanaume amkute mwanamke iko bikira, na hiyo inaweza kuwa vizuri sana. Chanzo cha ndoa kuporomoka na kuleta mgogoro ni kwa sababu wanawake hawana tena mabikira. Utakuta wasichana hawana mabikira, tayari mabikira ishavunjwa na watu wengine. Sasa mwanaume akikuona tayari hauna bikira, wingu ya chuki inaingia, wingu ya wivu inaingia. Na ni kweli, unajua mtu akilima shamba yake ni vizuri aendelee kulima shamba yake, alime vizuri na apande mimea na mimea ikomae na tayari mimea ikulike. Jina la Bwana libarikiwe. Nira ni mfano wa asili. Pia nira ni mfano wa marafiki mabaya. Kuna marafiki wabaya jameni. Sio kila rafiki mwanamke anajiunga na yeye, si kila rafiki. Maana kuna wengine warafiki wanajenga boma, wanajenga kweli, wanashauri vizuri, lakini majorite au mara nyingi wasichana ambao wasioamini wanakuwa marafiki wabaya, wanakuwa marafiki wa kubomoa ndoa. Sio kila rafiki wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, hapana. Kuna wengine anaoa na wengine anaolewa, rafiki yake anakuwa ni ule mwenye ameshindwa na ndoa, mwenye amekataliwa na Bwana. Njoo wewe tena unaenda kufanya urafiki na yule mwenye amekataliwa na Bwana. Mtu mwenye ameshindwa na ndoa, wewe njoo unaenda kuunga urafiki na yeye, mwishowe atakushauri vibaya. Kwa hiyo marafiki ni nira. Tusifungwe na marafiki wale wabaya. Pia wazazi, jameni, kuna wazazi wengine ambao wanasababisha kuvunja ndoa za watoto wao, wapo. Kwa hiyo hiyo ni nira pia mbaya. Tusifungwe na wazazi ambao wanaleta nia mbaya kwa ndoa. Maana Biblia katika Mwanzo sura yake ya 2 na verse ya 24, Biblia inasema kwamba utaacha baba yako na mama yako, utaambatana na mewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaacha baba yako, wazazi wako Kongo, unakuja kuambatana na mme wako mwenye iko Kenya, Nairobi. Sio kila mashauri ambayo utapokea, hapana. Sio kila mashauri, maana kuna mashauri mengine ya giza. Biblia inasema katika Efeso 5:11, kuna mengine mashauri ya giza lazima tuyakatae, lazima tuachane nayo. Kuna wazazi ambao wanashauri watoto wao vibaya na matokeo ndoa zinavunjika. Kwa hiyo mzazi anaweza kuwa nira mbaya. Biblia inasema kwamba lazima tusifungwe nira. Tunaposoma Wakorinto wa pili sura yake ya 6 na vesi ya 14, tusifungwe nira na watu wasioamini. Kwa hiyo asili inaweza kuwa nira ya kusababisha ndoa kuvunjika. Pia marafiki wanaweza sababisha ndoa yetu kutokwenda vizuri, na wazazi pia wanaweza wakachangia ndoa isisimame katika maisha yetu. Kwa hiyo mwanamke lazima usifungwe nira na watu wasioamini. Ikiwa kwamba Ni mambo ya asili, achana na mambo ya asili. Ikiwa kwamba ni marafiki, achana na marafiki wasiookoka. Ikiwa kwamba ni wazazi, achana na wazazi ambao wasiookoka. Si kwamba usiwatembelee, si kwamba usiwasaidie, lakini katika ndoa ni vizuri uangalie bwana wa ndoa. Na jambo letu la tisa katika mwanamke ni nyumba ya kicheko au ya furaha. Tunasema kwamba kamba ya nyuzi tatu. Mwanamke ni kamba ya nyuzi tatu. Kuna kamba ambazo ziko na nyuzi moja, kuna kamba ambayo iko na nyuzi mbili, kuna kamba ambayo iko na nyuzi tatu, kuna kamba ambayo iko na nyuzi nyingi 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 zaidi. Lakini sisi tunachukua kamba ya nyuzi tatu. Mwanamke ni nyumba ya kicheko au ya furaha ikiwa ni kamba ya nyuzi tatu. Kamba ya nyuzi tatu ni kamba mzuri sana, ni kamba ambayo iko ngumu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha namna gani? Ni kamba ya ushirika, ni kamba ya ushirika. Ikiwa kwamba mwanamke atashirikisha Yesu Kristo katika maisha yake ya ndoa, hiyo ndoa itadumu. Ikiwa kwamba atashirikisha mme wake, hiyo ndoa itadumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni kamba ya watu watatu, Yesu Kristo, mwanaume na yeye mwanamke. Hiyo ndiyo kamba ya nyuzi tatu. Yesu Kristo nyuzi ya kwanza, mme wako nyuzi ya pili, na wewe mwanamke ni nyuzi ya tatu. Hiyo ni kamba ngumu na kamba mzuri ambayo inaweza ikajenga boma lako, ambayo inaweza ikajenga nyumba yako na ndoa yako. Na wewe utaleta nini? Utaleta kicheko na utaleta furaha katika boma lako. Jameni, Biblia inasema nini? Biblia inasema katika Methali 18:22. Methali 18:22 inasema namna gani? Ukipata mwanamke umepata kibali. Ukipata mwanamke unapata kibali. Ina maana mwanamke ni kibali kwa mme wake. Mwanamke ni bahati kwa mme wake. Mwanamke ni heri kwa mme wake. Mwanamke ni mafanikio kwa mme wake, sio hasara kwa mme wake, sio taabu kwa mme wake, sio shida kwa mme wake, sio ugomvi kwa mme wake, sio matusi kwa mme wake, sio malumbano kwa mme wake, sio fitina kwa mme wake, sio mwongo kwa mme wake, bali ni kibali na bahati na heri na mafanikio. Huyo ndio mwanamke ambaye ataleta kicheko na ataleta furaha. Unaposoma Mwanzo sura yake ya 4 vesi yake ya 9 na 12, utaona kamba ya nyuzi tatu ni kamba ambayo iko mzuri, watu wataishi vizuri na watashauriana vizuri na watatembea vizuri na muonekano wao utakuwa muonekano mzuri. Hayo ni mambo 9 ambayo nimeleta kwa mwanamke wa nyumba ya kicheko au furaha. Na ukizingatia hayo mambo 9, wewe kama mwanamke, wewe msichana haujaolewa, ukizingatia hayo mambo 9 itakusaidia katika kujenga ndoa yako au boma yako, na watu watakuheshimu. Kama vile Waebrania sura yake ya 13 na mlango wa 4 inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Na ikiwa kwamba unataka kuheshimiwa, ni vizuri uzingatie hayo mambo 9, itakusaidia katika maisha yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.